Leo ndugu zangu, sitaki niwachoshe kabisa. Tunakwenda kuzungumzia ugonjwa ambao unasababishwa na fungus, pia na ugonjwa ambao wa minyoo. Sasa haya magonjwa ni kama tu magonjwa ambayo yanasababishwa kwa bakteria, vitu ambavyo vinapelekea na tahadhari ambazo inapaswa uzichukue. Ugonjwa huu wa fungus mara nyingi huu ugonjwa huwa unashambulia vifaranga. Vifaranga ndio ambao huwa wanashambuliwa na huu ugonjwa wa fungus. Sasa hapa kuna namna moja hivi. Kwa mfano, unaweza kuona mtu umeingiza vifaranga ndani ya wiki moja, wiki ya kwanza tu unaona jinsi ambavyo wanahema na jinsi ambavyo wana behave, wanaonyesha zile tabia, wanaonyesha kabisa dalili kama vile za mafua, dalili kama za mafua, na wakati hakuna mazingira ambayo yanapelekea mafua. Mara nyingi sana huu huwaga unakuwaga ni ugonjwa wa fungus. Dalili za ugonjwa wa fungus kwa aina fulani inafanana na dalili za mafua. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini sana. Kwa mfano, unaweza kuona vile namna ambavyo huyu kifaranga anapata shida kwenye upumuaji. Huwa anapata shida sana kwenye upumuaji na kuanguka na kufa. Unaweza ukaona kama jinsi ambavyo picha ipo hapo. Kwa hiyo watu wengi huwa wanachanganya na mafua. Mafua kuna dalili zipo kwenye mafua, lakini pia zipo kwenye magonjwa mengine. Watu pia huwaga wanachanganya sana. Unaweza ukakutana na mtaalamu ukampa hizo dalili akakupa tiba ya mafua, wakati hii ni fungus. Mfano mzuri, dalili nyingine ya mafua, kuna unakuta kuku, hii sana sana kwa kuku wakubwa huwaga wanakuaga na jicho ambalo huwaga linatokaga kama povu hivi, unaweza ukaona hapo kwenye picha. Sasa huo huwaga unakuwaga ni upungufu wa vitamini A. Mara nyingi huo unakuwaga ni upungufu vitamini A. Huwa huwezi kuutibu kama utakuwa chronic, utakomaa sana sana. Huwa unatibika hatua zile za awali, zile za mwanzo kabisa. Ni muhimu sana. Kuna video hapa, sijui ni hapa au YouTube, nimeshawahi kuongea kwamba kuku apewe vitamini muda wote, sio tofauti na vile watu ambavyo tunafikiria kwamba labda akiwa kifaranga ndo anastahili kupewa vitamini na akiwa mkubwa hastahili kupewa vitamini. Pia unaweza kumpa majani ili kuzuia upungufu wa vitamini. Kwa hiyo ukiwa unatumia vitamini vizuri, multivitamin, kuna Introvit, kuna nini, huwezi ukakutana na ugonjwa kama huu. Nilikuwa nazungumzia dalili ambazo zipo kwenye mafua, pia zipo kwenye magonjwa mengine. Sababu kubwa ilikuwa ni kwamba tunaona hii dalili ya kupumua kwa shida kwa vifaranga ni ugonjwa wa fungus, lakini dalili yake inafanana kabisa na mafua. Na dawa ambayo unaweza ukatumia kama kifaranga wako atakuwa amepata huu ugonjwa wa fungus, ukienda kwenye duka la madawa uambie
wakupe dawa ambazo zinakuwa na mchanganyiko wa antifungal. Hii ndio itatibu vizuri huo ugonjwa.
Niwachoshe leo hii ndugu zangu, ninajua kuna mashabiki wa Simba wana mzigo mzito. Ulikuwa ni utani jamani. Tunakwenda kwenye minyoo. Minyoo, utajuaje kuku wako ana minyoo? Kwanza kuku huwa wanadumaa. Unaweza ukaona kuku wako unawalisha vizuri kabisa, lakini hawaongezeki ukubwa, wanabaki kimo kile kile, wanapungua, wanakuwa na upanga. Hii ni dalili kubwa ya minyoo. Sasa minyoo sio ugonjwa wa kusema kwamba usubiri mpaka uingie. Na minyoo ukifikisha kuku wako vifaranga, kama una vifaranga wakifikisha miezi miwili, wawe wa kienyeji, kuku yoyote yule lazima wape kinga ya minyoo. Na mara nyingi huwaga tunatumiaga Livefarm, tunatumia Livefarm, kuna dawa inaitwa Livefarm. Ile hata ya Tanzania kuna kampuni Farmbase inafanya kazi vizuri pia. Kuna wengine huwaga wanatumia Peplizen. Hii pia dawa inafanya vizuri kwenye kama kinga, utatumia hii. Kisha ukimaliza hapo, kila baada ya miezi mitatu wape dawa ya minyoo kuku wako. Na ikitokea kwamba ukiona kuna dalili hizo kuku ananani hapa katikati, usisubiri mpaka miezi mitatu ifike, basi unao uwezo wa kuwapa Hii dawa ya minyoo. Unawapa hii dawa ya minyoo ili kuzuia kuenea kwa magonjwa, kuwa na shida hii ya minyoo. Unaweza ukaona kuku wako watakuwa hawakui, kumbe kuku wako wana minyoo. Kwa wale ambao huwaga wananunua kuku mtaani, kwa mfano kuna watu wananunua kuku wa kienyeji nini, vitu muhimu kwenye kuku, kwanza mpe chanjo ya kideri. Kitu kingine cha muhimu, mpe dawa ya minyoo. Mpe dawa ya minyoo. Kuku wako yoyote yule mpya ambaye anaingia bandani, mpe dawa ya minyoo, kwa sababu unaweza ukapelekea kuku wengine kupata minyoo pia. Kwa hiyo tuishie hapa kwa leo hii, nawashukuru sana. Hii session ya magonjwa imebaki tu kesho, ambapo tutazungumzia namna ambavyo unaweza ukatambua dawa bora ambazo zinaweza zikatibia kuku wako.